Coach man tutaelewana msimu huu.
Young Africa itakuwa ni timu ya kuogopwa zaidi barani Afrika, wapinzani wajiandae. Ni kauli ambayo ameizungumza kocha wa Young Africa kupitia mtandao wake wa Instagram. Ametoa ujumbe mzito kutuma salamu kwa wana Young Africa. Ni kipi ambacho amekiandika? Karibu sana tuweze kutazama kile ambacho amekiandika. Kumbuka siku ya jana Young Africa imetangaza kocha wao. Kocha huyu mwenye jina gumu, naona kama wachambuzi mbalimbali watapata tabu kulizungumza. Anaitwa Manqoba Mngqithi, ehe, Brilliant Mngqithi bana, jina hili la South Africa Wahadzabe wanaweza wakalitaja jina hili kwa ufanisi zaidi bana, iko hivyo bana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kocha mpya wa Young Africa Manqoba Mngqithi ameandika ujumbe unaosomeka hivi: ninaipenda Young Africa. Yanga ni klabu kubwa na nimeifuatilia kwa muda mrefu. Nimekuja hapa kwa lengo kuu moja tu, kushinda ligi ya mabingwa. Kwa upande wa mashabiki ndani ya mabingwa ama ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League, nimepata taarifa imeshinda mara tano mfululizo. Ninaahidi mashabiki ya kwamba ubingwa wa sita unakuja. Tulipoteza kombe la CRDB Federation Cup msimu uliopita na lazima turudishe kwa uamuzi mkubwa msimu ujao. Ebane, kauli za kishujaa anazungumza kocha wa Young Africa baada ya kutambulishwa. Anazidi kutoa ujumbe wake, unasema hivi: nataka kuwahakikishia wafuasi na mashabiki wa Young Africa kwamba kwa kushirikiana na uongozi hawa wataalamu wenye uzoefu mkubwa wa klabu, niliomba wachezaji wa kiwango cha juu, wameniletea haswa nilichokitaka. Ebane, kumbe ilikuwa ni mchakato wa muda mrefu. Kocha alihitaji wachezaji na mpaka sasa kuna sajili ambazo tayari zimeshasajiliwa na anawajua. Bana, tuendelee kusoma kile ambacho amekiandika kocha huyu wa Young Africa mpya, akasema sasa kilichobaki ni kufurahia mpira wa miguu. Katika kikosi changu nimeweka mkazo mkubwa katika nidhamu, kufanya kazi kwa bidii, kujitolea na kufanya kazi kama timu. Kufanya kazi kama timu. Anazidi kusema kwamba huo ndio mtindo wangu wa mpira. Timu yangu itacheza mpira wa kushambulia wenye kasi, mpira wa haraka na kiwango cha juu cha nguvu. Kila tunapopoteza mpira natarajia majibu ya haraka ili kuupata tena. Kwa kikundi hiki ama kwa kikosi hiki cha wachezaji, ninaamini kweli Yanga itakuja kuwa moja ya timu zinazoogopwa zaidi barani Afrika. E bana, ni kama ameanza kwa biti. Kumbuka kocha huyu aliwahi kupita kivilabu mbalimbali, nitakuja kukuambia, lakini anafahamika kama kocha ambaye haangalii mchezaji pendwa. Kama kiongozi wa klabu anajua kama mchezaji fulani ni pendwa bana, anapendwa ita acheze kwa sababu ya kupendwa. Hapana, huyu ni kocha ambaye anatazama wachezaji, ana uwezo gani, anaweza kuleta kitu gani. Kwa hiyo kama kuna mchezaji pale Young Africa alikuwa akipendwa ama akicheza kwa sababu ya mapenzi ya viongozi fulani moja mbili tatu, kocha huyu ni kocha mwenye msimamo mkali sana. Aliwahi kuwa mwalimu wa makocha, lakini pia akawahi kufundisha vilabu mbalimbali ikiwemo Mamelodi Sundowns ambapo aliondoka Mokwena, yes pale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kocha huyu ni kocha mzuri sana, wamemtangaza Young Africa na ina mazungumzo yake inaonekana ni kocha ambaye alikuwa yupo kwenye mkakati kwa muda mrefu. Ukitazama kile ambacho nimekisoma hapa, inasemekana aliomba wachezaji na tayari ameshaletea wachezaji wale ambao walikuwa anawahitaji haswa. Kwa hiyo inaonekana ni dili la muda mrefu Young Africa, dili la kimya kimya ambalo wameliandaa hawa Young Africa. Bana, kocha huyu aliwahi kupita vilabu mbalimbali kama nilivyokuahidi, nitakuja kukupitisha basi, hacha nikupitishe hapa ili tuzidi kufahamu kocha huyu aliwahi kupita katika vilabu gani, aliwahi kwenda wapi na aliwahi kutumikia vilabu gani, ili tuzidi kutambua kwa ukubwa zaidi. Bana, kocha huyu ambaye ni kipenzi cha wengi zaidi aliwahi kupita katika vilabu mbalimbali klabu ambayo sasa hivi kwa klabu ya Yanga aliwahi kuonekana pale Golden Arrows ya Afrika Kusini. Kabla ya hapo alipita Mamelodi Sundowns, lakini Amazulu na Chippa United. Kwa hiyo ni kocha mzuri sana. Yanga imetangaza kocha wao siku ya jana tarehe 10 akichukua nafasi ya Pedro Gonçalves ambao aliachwa katika msimu Uliopita ama msimu uliomalizika. Huu ni kocha wa Young Africa. Je, wana Yanga mnaona kocha huyu kauli zake zinaendana na jinsi ambavyo mnavyomuona nyie ama itakuwa ni tofauti na kama ambavyo mnavyomtarajia? Bana, kauli za kishujaa amesema ya kwamba itakuwa ni moja kati ya timu ambazo zitaogopwa hapa barani Afrika, Young Africa yo. Yes, amezungumza hivyo, nimekupitisha. Dondosha maoni yako. Je, unaona ataleta challenge kwenye ligi yetu ama ni maneno tu ameanza kuzungumza kabla ya kuiona ligi yenyewe?
Coach man, tutaelewana msimu huu.